Wa bandari maarufu kama Bahari Nyeupe ulikuwa ni kitovu cha biashara na safari za baharini kwa wakati huo. Bandari zake zenye pilikapilika za meli kutoka kila pande ya dunia ziliifanya mji huo kuwa mahali pa kukutana kwa mataifa, lugha na tamaduni tofauti. Lakini nyuma ya pazia la biashara ya kihalali palikuwa na mfululizo wa wizi wa kustajabisha zaidi. Wahalifu walivamia mabenki makubwa, maduka ya dhahabu na ghala za mizigo kwa ustadi wa hali ya juu sana. Hakuna aliyewahi kuwakamata na kila mara waliondoka bila kuacha ushahidi wa aina yoyote ile. Walakin katika eneo hili la uhalifu, polisi walikuta kitu kimoja cha kushangaza sana. Ni alama ndogo ya kijani iliyochorwa ukutani. Kesi hii iliwachanganya sana polisi wa kawaida. Hatimaye waliamua kumuita Inspector Salim, mpelelezi maarufu aliyekuwa akijulikana kwa kufumbua kesi ngumu kwa kutumia mbinu za kisayansi na akili za hali ya juu sana. Hatimaye katika giza la usiku na mng'ao wa taa za bandari, Salim, mpelelezi wa siri mwenye kipaji cha hali ya juu sana, alifika katika mji huo kwa siri kubwa, akivaa sura ya mfanyabiashara mdogo wa samaki, na lengo lake lilikuwa moja tu: kufichua mtandao wa uhalifu uliokuwa ukihatarisha usalama wa Bahari Nyeupe na maisha ya wakazi wa mji huo. Je, Salim ataweza kufanikisha misheni yake au atazama katika mikono ya wahalifu? Kwa wakati huo, habari zilikuwa zimeenea kwamba genge lililojulikana kama Mikuki ya Bahari lilikuwa limejipenyeza ndani ya kila tabaka la jamii ya bandari, huku polisi wa kawaida walihofia hata kulitaja jina hilo. Lakini watu waliotilia shaka harakati za genge hilo walitoweka ghafla na pengine hata kuuawa. Hivyo wimbi la hofu likazidi kutanda miongoni mwa watu wengi zaidi. Salim alijua wazi kuwa kazi yake isingekuwa rahisi. Genge hili halikuwa na wahalifu wa kawaida. Lilikuwa likiongozwa na watu wenye akili ya hali ya juu sana, likitumia teknolojia za kisasa na mtandao mkubwa wa ushawishi wa kisiasa na kifedha. Kwa msaada wa taarifa za kiintelijensia, Salim alianza safari ya kusisimua ya kupenya ndani ya genge hili kubwa na hatari. Salim alihatarisha maisha yake ili kufichua siri iliyokuwa imefichika ndani ya mawimbi ya Bahari Nyeupe. Ikumbukwe kuwa katika kila eneo la uhalifu, polisi walikuta kitu kimoja cha kushangaza sana, ambayo ni alama ndogo ya kijani iliyochorwa ukutani. Hivyo Salim alianza kwa kutembelea kila eneo la uhalifu, na alipogundua alama za kijani, alielewa kuwa ni ujumbe wa kimakusudi uliowekwa na wahalifu kwa sababu maalum. Hata hivyo, alama hizo zilionekana kama madoa yasiyo na maana, lakini Salim hakuzichukulia kijuujuu tu. Salim alihoji mashuhuda wa maeneo hayo. Wengi wao hawakuwa wameona chochote isipokuwa mtu mmoja, mzee wa makamu, aliyekuwa akifanya kazi ya usafi nje ya moja ya ghala lililovamiwa. Mzee huyo alisema kuwa wakati wa tukio la kuvamia, niliona lori dogo la rangi ya kijani likiondoka haraka sana, lakini sikuchukulia uzito. Lakini kila mara lori kama hilo hupita hapa. Kauli hiyo ilimfanya Salim kuanza kufuatilia magari yote yenye rangi ya kijani yaliyokuwa yakionekana karibu na maeneo ya uhalifu ulipotokea. Ili kupata taarifa zaidi, Salim aliamua kuingia katika ulimwengu wa siri wa uhalifu. Alijifanya dereva wa lori la mizigo na kuanza kufanya kazi karibu na maeneo ya bandari ambapo alihisi genge hilo la uhalifu limejificha. Katika siku zake za awali, alikutana na kijana mmoja aliyeitwa Momo. Momo ambaye alionekana kujua mengi kuhusu matukio ya mjini, lakini alikuwa mwoga wa kuyaongelea. Salim alitumia muda mwingi kumshawishi Momo kuwa alikuwa na nia ya kujiunga na mtandao wa genge kubwa. Hatimaye Momo alieleza kuwa genge hilo lililokuwa likihusika na uhalifu huo liliitwa ni kikundi cha kijani na lilikuwa likiongozwa na mtu asiyefahamika, ila wao wanamtambua kwa jina la kiongozi wa vivuli.
Mwishoni Salim aligundua kuwa alama za kijani zilikuwa zikitumika kama nambari za siri za mawasiliano. Ziliashiria eneo la pili ambapo mali iliyokuwa imeibiwa ingehifadhiwa. Alama hizo zilikuwa zimechorwa kwa kutumia rangi maalum inayong'aa chini ya mwanga wa ultraviolet, mbinu ambayo wahalifu walitumia kudanganya polisi wa kawaida. Kupitia mbinu za kisayansi, Salim alichambua alama moja baada ya moja na kugundua mwelekeo wa ghala ambalo genge lilikuwa likitumia kuhifadhi mali walizoziiba. Hapo ndipo Salim alipoweka mtego wa siri. Salim kwa kushirikiana na kikosi cha polisi aliongoza operation ya siri usiku katika ghala hilo. Alijua kuwa genge lingejaribu kuhamisha mali iliyokuwa pale baada ya kushtukia kuwa polisi walikuwa wakiwafuatilia. Usiku huo lori mbili zilifika katika ghala hilo na watu wenye silaha waliteremka na kuanza kushambulia wale askari. Salim alijitokeza kwa ujasiri akiwakabili wahalifu wale, na baada ya mapambano makali, wahalifu wengi walikamatwa na wengine waliuawa, huku wengine wakikimbia. Na polisi walifanikiwa kurudisha sehemu kubwa ya mali zilizoibwa huko nyuma. Kwa ustadi wa upelelezi wake, Salim aligundua kuwa kiongozi wa vivuli alikuwa mtu mashuhuri mjini, mmiliki wa kampuni ya usafirishaji. Alitumia biashara hiyo kuficha shughuli zake za haramu, na baada ya uchunguzi zaidi, kiongozi wa vivuli naye alikamatwa na kufikishwa mahakamani, na kesi ya alama za kijani ilifungwa rasmi na Inspekta Salim aliheshimiwa kwa ustadi wake wa akili na mbinu za kisayansi. Asubuhi iliyofuata, hali ya amani ilirejea katika mji wa Bahari Nyeupe, na alama za kijani hazikuonekana tena. Mji wa bandari uligubikwa na taarifa za kukamatwa kwa genge lililokuwa limewatia hofu wakazi kwa muda mrefu sana. Na Salim akiwa tayari ameondoka kwa siri, aliacha nyuma mji uliojaa shukrani kwa kazi yake ya kishujaa aliyoifanya. Hakuwahi kujitambulisha rasmi, lakini jina lake lilisalia midomoni mwa wachache waliomhusudu kwa siri. Kwa Salim, hii ilikuwa mafanikio makubwa sana, lakini hakupumzika kutokana na kazi yake. Ulimwengu wa uhalifu haukuchoka na misheni mpya zilikuwa zikimsubiri. Alijua kuwa safari ya kutafuta haki ni kama mawimbi ya bahari, hayana mwisho, lakini kila hatua ina umuhimu wake. Bahari Nyeupe ilikuwa huru na angalau kwa sasa, na hilo lilimpa faraja ndani ya muda mfupi. Kupitia hadithi hii inatupa funzo ya kuwa hata katika hali ngumu kiasi gani, ujasiri, uvumilivu na kutumia akili kunaweza kutatua matatizo magumu yanayokukabili. Upelelezi wa siri ukifanywa kwa maarifa na mpangilio mzuri, unaweza kufanikisha haki na kuleta nuru katika giza la uhalifu.